Mechi ya pili, duru la pili la ligi kuu, unaondoka na alama moja moja, umekusanya alama 2 katika michezo miwili. Unatoa tathmini gani?
Mi nafikiri raundi ya pili imeanza, inaonyesha picha halisi kwamba ligi inapoenda kumaliza na maliza ugumu. The same ambayo imeanza na ugumu, lakini nafikiri kadiri inavyoenda kumaliza sasa hivi inakuwa na ugumu zaidi. Nipongeze tu kikosi changu kwa kucheza kwa nidhamu na kuweza kuondoka na alama moja. Game haikuwa rahisi. Nitangulia kuongea kwenye press kwamba hatuwabezi Ruvu Shooting kwa sababu wako chini. Hii ni timu kama timu nyingine na tunafanya preparation kama tunavyofanya preparation na timu nyingine kubwa. Ruvu Shooting ni wazoefu kwenye ligi, ni timu ambayo kongwe, ishacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukisema ni underdog kwenda kufunguka dhidi yao itakuwa no. Well, tumecheza ugenini, tumepata alama moja, kwetu sisi ni best kabisa.
Kuto kuwepo kwa Charles Ilanfya kwa kadi nyekundu ambayo amepata katika mchezo uliopita umeathiri moja kwa moja safu ya washambuliaji.
Mi nafikiri sio Ilanfya tu, hata wengine ambao tunaenda kuwakosa kwenye timu yetu ina tukost, lakini unamkosaje mchezaji? Kosa kama kwa kitu ambacho imetokea red card inauma zaidi, lakini kama ni injury au mambo mengine hayo ni matatizo ambayo yasiweza kuepukika, na sisi ni mchezaji wetu Charles, of course tunamtegemea, lakini kama tunavyotegemea wengine, hatumtegemei Charles peke yake.
Ameondoka Nickson Kibabage. Pengine pengo lake pia unaweza kulielezea liko kwa namna gani?
Pengo lake Kibabage tulikuwa tunamhitaji, kama umeona katika timu yetu alikuwa anaweza kuchezea sehemu nyingi kabisa, unaweza kumchezesha kama wing player au wing back, anaweza kucheza left back. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambao muhimu kwetu tumempoteza, lakini mwisho wa siku sisi Mtibwa ikifika mchezaji ambaye anahisi huku kuna maslahi na mimi au niko tayari kuondoka, hatuwezi kunyima maslahi ya mchezaji. Kibabage kumbuke ni zao la Mtibwa, tumemzalisha sisi katika timu yetu ya vijana. Kwa hiyo baada ya kutoka KMC tukamrudisha nyumbani, imetokea riski. Well,
Wapi anaelekea?
nafikiri imeshatangazwa anaenda Singida United. Singida ni United au Big Stars, yeah.
Singida Big Stars.
Singida Big Stars anaenda.
Asante kocha.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.